Leo katika makala ya Mtu na Mazingira tunaangalia tatizo la ukame linalokabili mkoa wa Dodoma nchini Tanzania, ikiwa ni pamoja na juhudi zinazofanywa katika mradi wa Kisiki Hai. Mtayarishaji na msimulizi wa makala hii ni mimi Deo Kaji Makomba. Mradi wa Kisiki Hai ni programu ya miaka mitatu inayoendeshwa na shirika lisilokuwa la kiserikali la Lead Foundation la nchini Tanzania kwa kushirikiana na shirika la Just Digit la nchini Uholanzi. Lengo kuu la programu hii ni kuikomboa ardhi iliyochakaa ya mashamba na malisho, izalishe chakula na malisho ya mifugo kwa wingi, ili kupambana na baa la njaa na mabadiliko ya tabia ya nchi yanayoikabili mikoa ya Tanzania, ukiwemo mkoa wa Dodoma. Na pengine mtu anaweza kujiuliza neno Kisiki Hai lina maana gani?
Hii ni jina la njia ya kutunza miti ya asili ambayo imeota kutokana na uoto wa asili. Hiyo tunaweza kuita ni kisiki hai, ni ile miti iliyoota yenyewe bila jitihada zingine za binadamu za kupanda. Kwa hiyo imeota ile pia tunaita ni kisiki hai. Lakini njia nyingine pia, maana nyingine ya kisiki hai ni ule mti uliokatwa, lakini baada ya kukatwa umekuja haujafa, mizizi yake iko hai. Baada ya muda unakuta inatoa machipukizi.
Yaelezwa kuwa njia ya Kisiki Hai ni mkombozi wa mazingira ikilinganishwa na njia ya upandaji miti, hasa katika maeneo kame ukiwemo mkoa wa Dodoma, kutokana na kwamba njia hiyo ni ya gharama nafuu na haihitaji kumwagilia maji, ni rahisi kwa mtu yeyote kutekeleza, inaleta matokeo ya muda mfupi na pia ni endelevu.
Watu watunze visiki hai kwa sababu hawatagharamia kuitunza ile mpaka ikue basi, lakini faida watakazozipata pale katikati ni nyingi, na wapo wengine bado mpaka wanauza kuni. Zinapatikana kuni anaziuza kutoka kwenye shamba lake au kwenye msitu wake aliostawisha kwa kupitia njia ya kisiki hai.
Wakati mradi huu wa Kisiki Hai ukiendelea katika maeneo ya wilaya ya Kongwa na Mpwapwa, yanaelezwa kuleta manufaa makubwa tofauti na zamani. Linus Aidan ni mwalimu wa mazingira katika shule ya sekondari ya Mumi iliyopo katika kijiji cha Mkwala, kata ya Ugogoni, wilayani Kongwa, mkoani Dodoma.
Mradi huu wa Kisiki Hai umeleta manufaa makubwa sana, kwa sababu mwanzo hatukuwa na elimu hiyo ya mradi wa Kisiki Hai. Baada ya kupata elimu hiyo, tukawa tunaachia. Mwanzo sisi tulikuwa tunaikata ile miti ya asili, tunaweka miti ya kisasa. Lakini baada ya kulinganisha kati ya miti ya asili na miti ya kisasa, ni ipi ambayo ina manufaa zaidi, ni ipi ambayo inaota, ni ipi ambayo inahimili uoto huu, tukakuta miti ya asili ni bora zaidi kuliko miti ile ambayo tunapanda kutoka katika maduka mbalimbali au katika mbegu ambayo tumeletewa kutoka vyanzo mbalimbali.
Mradi huu wa Kisiki Hai umekuwa na faida nyingi kwa wakaazi wa wilaya ya Kongwa. Ufugaji wa nyuki kwa ajili ya kulina asali nao umechukua nafasi yake. Kina mama katika maeneo kame mkoani Dodoma, ikiwemo wilaya ya Kongwa, walisafiri kwa muda mrefu ili kutafuta nishati ya kuni kwa ajili ya matumizi ya kupikia. Lakini kwa sasa tangu kuanza kwa mradi huo wa Kisiki Hai takriban miaka miwili iliyopita, wanasema nishati ya kuni imekuwa ikipatikana kwa wingi na ukaribu tofauti na zamani.
Hapo zamani tulikuwa tunapata shida sana, watu walikuwa tunapata shida, hakuna kuni, tunatumia kuni za mabua na hata matope ya ng'ombe. Lakini sasa tunaona baada ya tulivyopeletewa habari ya visiki hai, sasa watu wanaweza kukoteza vikuni kidogo tukapata.
Makala ya Mtu na Mazingira kwa leo inakomea hapa. Leo hii kimsingi tulikuwa tukiangazia mradi wa Kisiki Hai. Lengo lake kubwa ni kuikomboa ardhi iliyochakaa ya mashamba na malisho, izalishe chakula na malisho kwa wingi ili kupambana na baa la njaa na mabadiliko ya tabia ya nchi katika mkoa wa Dodoma. Mimi ni Deo Kaji Makomba.